Mwaka jana kwenye mji unaitwa Santiago, Chile, ndio walifanya mkutano kama huu, alafu siku ya tatu ya mwisho wakaitangaza Dar es Salaam kuwa mshindi. Sasa vigezo vilivyotumika, wao wanaangalia juhudi zilizofanywa na miji katika kuboresha usafiri katika ndani ya miji yao. Sisi kwa mradi huu wa DART, sifa kubwa ambayo imetupa ni ile badiliko kubwa iliyotokana na kuleta mradi huu. Ni kwamba tulivyokuwa awali, tulipokuwa tuna msongamano wa watu kukaa masaa mawili matatu kutoka maeneo kama Kimara, Mbezi kufika mjini, na kwa kutumia daladala ambazo zilikuwa ndogo na zilikuwa nyingi na msongamano ulikuwa mkubwa. Sasa baada ya kuja BRT inaonekana tumejenga njia mahususi kwa ajili ya mabasi, tumeleta mabasi makubwa, tumejenga vituo, tumeleta mfumo wa kusanya nauli ambao ni wa kielektroniki. Sasa haya mambo yote hayo imeonekana tumefanya badiliko kubwa katika usafiri wa umma na mwitikio ulivyokuwa mkubwa. Miji mingi walioanzisha BRT wamekuwa na mwitikio mdogo. Kuna nchi kama Afrika Kusini wana miundombinu mizuri, lakini tatizo lao kubwa hawana abiria. Abiria ni wachache, pamoja na kufanya kampeni kubwa sana za kuhamasisha. Kwa hiyo sisi tulianza takriban, tulipoanza tu tulikuwa na wastani wa watu 76,000 mwezi wa 5 mwaka 2016. Leo hii tuko wastani wa 200,000 na unaona watu wanavyojaa karibu mida yote. Wengine kama kule nchi zingine watu wanajaa tu asubuhi ile peak hour. Hapa leo hata ukienda mida hii ya katikati baada ya peak hour ambayo ni saa 12 mpaka saa 4 bado utakuta mabasi yakitembea yanakuwa yamejaa. Kwa hiyo imeonyesha mwitikio ni mkubwa na kuna haja na msukumo wa kuongeza mabasi na usafiri huu wa umma umependwa na kukubalika na wakazi wa jiji la Dar es Salaam.